Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch bwana. Baada ya hili gumzo kuwa limeendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, yeye ameposti picha yake hapa, naona yuko beach hapa.
Inaonekana ni kitu kipya, ngoma mpya au Itakuwa ni maandalizi ya kitu kipya.
Yuko kwenye swimming pool. Ha? Au yuko kule inaitwaje ile? Inaitwa nini? Inaitwa kuna beach fulani hivi iko Mombasa kule.
Diani Beach.
Swahili Beach. Swahili Beach.
Kule Diani.
Inaitwa ili inaitwa ndo Diani huko eh?
Yeah.
Iko Diani hiyo, iko Mombasa.
Mombasa huko, si ndio huko Mombasa.
Ndo sasa mimi sijafika Kenya serious. Mombasa, Kisumu, Nairobi.
Taja mji minne ya Kenya.
Sasa hiyo hapa ya nini sasa tena? Tunarudishana darasani.
Nataka ujue jiografia.
So hapa hivi inaonekana yuko maeneo fulani hivi ya upepo mwanana, au sio?
Okay.
Maeneo fulani hivi ya upepo mwanana, ma swimming pool hapo ya kutosha. Sijui ndio huko Swahili Beach, sijui yuko wapi, we don't know. Lakini ameweza kupost hiyo picha yake safi kama mwanamke fulani hivi mzungu mzungu, sio mzungu. Ni mzungu mzungu lakini ni Mkenya, au sio? Na akaja tu akaandika kwamba got me feeling all types of ways. Got me feeling all types of ways. Hapa huyo wa kwanza akaja akasema kwamba Tanasha, umeniroga wewe dada, na kupenda kupitiliza.
Amemloga.
Yaani anampenda mpaka Nisa amerogwa.
Sio kwamba amenoga.
Amerogwa.
Amerogwa vya hatari.
Huyu hapa anasema kwamba my in tana, kwamba tana international, my international, my international.
My international. My international, yani akaona ile wa kimataifa.
Si ndio hata Tanasha anaandikaga hivyo.
My international.
Ile kwamba international, international. Sasa mle ndani anaandika ile Tanasha ile. Kwa my international.
International.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba the beautiful, kwamba the beautiful out of all. Aya.
Mrembo.
The beautiful out of all. Tanasha Donna Oketch akaja akasema wewe.
Awewe.
Kwa sasa kwamba nasikia Mondi alipita na wewe bwana.
Unaona nyamaza kama dakika moja, msakaje vipi jamaa?
Kwa sababu ameandika neno ambalo
linafikirika. Kwamba Mondi,
Unajua kuna maneno mengine hutakiwi kuyasoma haraka haraka.
Inabidi utulie kwanza.
Sasa huyu hapa anasema kwamba nasikia Mondi bwana alipita na wewe. Yaani manake Mondi Alitembea naye.
Anakumbushiwa.
Alafu huyu hapa akasema kwamba ehe, alafu baada ya kupita naye
ikawaje?
Ikawaje? Kwa sababu kwamba sasa wewe uko hapa kumcheka Tanasha wakati unalala na mende kwa chumba kimoja. Anasema kweli kuna watu na viatu.
Sasa wenyewe wanakuwa ni
Tanasha pia na yeye ameshachukua matusi ya Zari.
Ya kina Zari. Kwa hiyo maana yake sasa mende walale wapi wakati hawana nyumba? Inabidi waishi kwenye nyumba za
Mende siaga tunaishi nao tu ndani.
Chooni, wanaishi chooni wao.
Lakini kuna zile mende za ndani.
Zaje hizo? Vile vidogo vidogo au mende?
Mende. Kuna mende kabisa.
Mende waga ni wa chooni.
Kwa mende, mbona mende mi kuna mende zingine nazionaga ndani kwenye kabati.
Sasa kuna vile vimende vidogo vidogo vile, lakini
Sasa si mende. Ndio maana nikasema kwamba kuna mende zingine waga ziko kwenye kabati, mimi naona
zile ni kumbi kumbi. Sio mende.
Jeni msije mkasema together kumbe wana mende. Ila mimi aga nazionaga mende kwenye kabati. Kwa mimi tu kitu cha kawaida.
Kuishi na mende kwa sababu si hazijengi, sasa zitaishi wapi?
Zitaishi wapi?
Zina tofali, na uwezo wa kufyatua tofali mende. Inabidi tuishi nazo sisi, zima cockroach hizo wanazosema ndio hizo mende, si kunguni, ila kunguni pa moto.
Kunguni.
Ule si ndio inakuwa
Mimi nimesoma, nilikuwa nasoma, si unajua hizi shule zetu hizi. Boarding na advance. Shoma pale shuleni kulikuwa na kunguni hatari. Zinakung'ata.
Hiyo shule ilikuwa shule ya ovyo sana. Ya sure. So, sio pole sana. Inaonekana damu yako ina mchanganyiko wa vitu vya ajabu ajabu. Inabidi ukanyonywe damu yote ibadilishwe.
Sisi ndugu yangu, sisi tumesoma shule za kawaida. Kwa kunguni yani kuta shuleni pale yani.
Wanafunzi ndio wachafu na wasafisha.
Unafika pale hivi nyumbani, Ukifika pale nyumbani unaambiwa vua nguo zote kwanza hapo. Yaani kabla kuingia ndani. Unaletewa nguo zako, unaenda kuvua bafuni, unaoga huko huko.
Kwa maana yake watembea na kunguni kama nini yani?
Ukija nyumbani na zile nguo ukaingia nazo ndani. Yaani hapo umekwisha habari.
Da. Pole sana ise. Damu yako inabidi ikabadilishe yote.
Wewe umesomea shule za ki International.
Ni shule ya kawaida zile za kwetu. Za kwetu zile za government tunasema. Kwa sababu sisi ndio tunachangia uchumi wa serikali. Lakini shule yetu kidogo tunajitahidi usafi sana. Tulikuwa usafi sana. Yaani ile weekend ile Jumamosi vinatoa vitanda nje vyote. Mnafanya usafi wa hatari. Yaani yote mabweni yote tuta
Sisi tulikuwa tunafanya usafi lakini kunguni zipo.
lakini uchafu hamuogi. Tupo na Tanasha bana ise, tusihamishe mambo ya wanafunzi nini, kwa watu wengine shasahau sana kitambo.
Huyu mwingine sasa kwamba umelala na mende kwa nyumba na bando za bure, alafu nakuja kumtukana Tanasha. We.
Timu zeni hao washaunga sina timu zali fulani hivi.
Yaani tayari wana kauzari kwa ndani.
Kwa sababu maneno haya ni azari, na asema kwamba mnalala na mende, na mabando yenu yale ya bei rahisi, mnaanza kunichamba mimi. Kwa hiyo ndo hao wanamshakuwa wakina Zari sasa wa timu. Haya bana, sisi hatuna la kusema.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe ulisikia wapi
kwamba unalala na mende?
Huyu mwingine anasema kwamba na tena anatumia hotspot ya jirani.
Yaani hana hela ya bando na anakuwa jirani kwa nyumba ya pili, anabidi amwambie Tanasha basi mwanangu, ukiwa na free ukipata ka time basi niwashie hata data, mimi niko hapa chumba tu hapa, lazima nitashika tu hivyo, hata kama inasuasua mimi nitashika tu. Nimeshatendelea.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mmengoja umbea mmekosa, alivyoingia Tanzania ndo mkaamua kuwa mnaandika andika ovyo.
Wanani sasa wao tena?
Sijui eti mmengoja umbea mkakosa, alivyoingia Tanzania ndivyo alivyotoka, so mkaanza kumwandika andika ovyo.
Kaanza kumwandika.
Huyu mwingine sasa kwamba mwingine sasa kwamba anasema kwamba mama lao, kwa sasa kwamba you made it my dear, kwa sasa kwamba oh, wanaona gere, kwa sasa kwamba we are sorry, kwamba we are sorry mama NJ.
Wenye chuki.
Fanyaje tena wewe?
Je, hapo ni tena.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kwamba Donna Girl Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwamba our girl we love you, kwa sababu kwamba yani huko kama muduri, kwa sababu kwamba here we go.
Yani kama mdoli.
Lakini Tanasha kapendeza bwana.
Of course hapo si mimi nasubiri kama ni kideo si au kama tu kama kwenda kupiga picha hivyo nini. Of course ikapendeza, yuko vizuri sana.
Nakubali.
Na sasa hivi naona namba ya followers wake inaongezeka kwa kasi sana.
Nakubali.
Sasa hivi anakaribia milioni 3 bana. Kwa hiyo yuko vizuri sana.
Yuko vizuri. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.